Haya, tusikilize tena.
Lakini jambo sasa lipo kwa sisi talabatul ilm, kwa sisi talabatul ilm ambao maarifa yetu ni madogo, na sisi tunaambiwa kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye elimu ikiwa nyinyi hamjui. Waulizeni watu wenye elimu ikiwa nyinyi hamjui. Kwa maana watu warejee kwa watu wenye elimu ikiwa kwamba nyinyi hamjui. Kwa maana sisi sasa ndiyo tutakuwa ni wenye kuangalia wanachuoni. Yuko ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliombidisha Sheikh Muhammad al-Imam, na yupo ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliokuwa wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Sasa matokezeo yanatokezea kwamba hawa waliokuwa wamefuata msimamo wa kumbidisha Sheikh Muhammad al-Imam, kwa hiyo kila ambaye atakayekuwa amempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam wanamhesabu ni katika watu wa bid'a, ambao jambo hili si la sawa kwa misingi ya elimu. Jambo hili si jambo ambalo kwa la sawa kwa misingi ya elimu na kwa misingi ambayo wanachuoni wameielezea. Na
Asema shida ni kwetu sisi talabatu ilmi, tunaambiwa tuwaulize maulama. Shida ni kwetu sisi talabatu ilmi. Sisi hatuone shida, sisi hatuone shida, kwa sababu sisi tukishaona kwamba shekhe fulani amemzungumza fulani kwa hujja na ilmu na bayani, na kweli makosa yake haya hapa kwa uthibitisho, na kosa hili ni batil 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 kwa hoja hii na hii na hii, kuna shida hapo? Shida kwako wewe na usielewa misingi ya dawa. Halafu asema lakini tumeambiwa si tuwaulize ahlul ilm. Ni ulama gani sasa tutawauliza? Ni wenye elimu wepi sasa tutawauliza hapa? Maneno haya yanamaanisha kile alichokisema mbele kwamba misingi ya elimu haimlazimishi huyu labda akafuata kauli ya huyu au kumbidisha aliyefuata kauli ya huyu. Maneno yake yanaashiria hivyo. Na haya ni maneno pia ya kihizbi, maneno ya kiikhwani, haya si maneno ya sawa. Ni misingi gani hiyo ambayo sema misingi ya elimu, misingi ya kielimu? Umerudia rudia hapo kwamba misingi ya kielimu haifanyi kama wewe umbidishe huyu kwa sababu amefuata kauli ya huyu, na huyu ambidishe huyu kwa sababu amefuata kauli ya huyu. Misingi ya elimu haiko hivyo. Ni misingi gani ya elimu hiyo? Yaani misingi gani hiyo ya elimu ambayo haitulazimishi sisi kumbidisha huyu kwa sababu amefuata kauli ya huyu, na huyu kwa sababu amefuata kauli ya huyu? Kwa hiyo maana yake hatulazimishi kubidishana. Muda wa kuwa wewe utamaidi mtu wa bid'a, utamuunga mtu wa bid'a, kwa kuwa wako baadhi ya masheikh wamesema si mtu wa bid'a, basi hakuna misingi ya elimu inatulazimisha sisi kuwabidisha hawa, bali misingi ya elimu inatuambia tusiwabidishe hawa. Hiyo misingi iko wapi? Labda tuletee misingi ya kihizbi, ya kiikhwan, ya kina Abul Hasan al-Maribi. Lakini misingi ya dawa salafia kama tulivyotaja hapo nyuma, mtu wa bid'a akishabainika huyu ni mtu wa bid'a kwa hoja na dalili na ushahidi, tunapaswa kutahadhari naye. Ukimtetea na wewe unakuwa miongoni mwao. Hiyo ndio misingi ya kielimu, na ndivyo walivyoishi salaf. Wameishi katika misingi hii mpaka walipokuja mahizbi, maikhwan, mumayyi'un amthalukum, mfano wenu, wakaharibu misingi ya dawa salafia. Famayyu usula da'wati salafia, wakaanza kuilegeza misingi ya dawa salafia, hasa hasa katika kadhia hii ya kuamiliana na watu wa bid'a. Wakaweka misingi kama hii kwamba ikiwa fulani ni mtu wa bid'a na shekh fulani anaona ni mtu wa bid'a, huyu anaona si mtu wa bid'a, hatupaswi kulazimishana. Misingi ya kielimu, misingi ya kielimu imetoka wapi hiyo? Lakini jambo lingine ambalo liko hapa, kwa msingi huu aliokuja nao Hasnu wafakahu Allah Taala, hatutolazimishwa kumkataa Sayyid Qutb wala kumbidisha Sayyid Qutb, kwa sababu kuna baadhi ya mashekhe wanamtetea na kumzaki Sayyid Qutb.
Tukienda na msingi huo, Ansar Sunna wa Sudani na sehemu nyingine, hatutolazimishwa kuwakata na kuwazingatia ni katika watu wa bid'a, kwa sababu wako baadhi ya mashekhe wanasema Ansar Sunna ni katika watu wa sunna, kama vile Sheikh Saleh Fauzani hafidhahullah ta'ala. Yeye alipoulizwa kuhusu Ansar Sunna akasema Ansar Sunna ni katika watu wa sunna. Kwa hiyo kwa msingi huo kwamba kwa kuwa wako maulamaa wanaona hivi, hatulazimishi sisi kuwakataa watu hawa, hakuna kulazimishana. Basi Ansar Sunna ni watu wa sunna, kwa sababu Sheikh Fauzani amewasunisha na akasema ni watu wa sunna. Kwa lugha nyingine, sitokulazimisha wewe umkubali Sayyid Qutb, kwa sababu wako baadhi ya mashehe wanamkubali Sayyid Qutb na wanamsunisha Sayyid Qutb, kama vile Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala wa ghafara Allahu lahu na wengine katika mashehe. Lakini pia Ansar Sunna wanabidi wakubali, kwa sababu Sheikh Saleh Fauzani amesema wao ni katika Ahlus Sunna. Yahya al-Hajuri unabidi umkubali, lazima umkubali, kwa sababu Sheikh Saleh Fauzani alipoulizwa je, tusome kwake, akasema ndiyo, hakuna shida, someni kwake. Lazima umkubali Yahya al-Hajuri. Kwa ukienda na msingi huo, ujue utapoteza msingi mkubwa sana wa dawa salafia. Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kitabu cha ilmu kurasa wa 97 aliulizwa swala lifuatalo, asema hal yudharu talabatu ilmi alladhina darasu al-aqidata ala ghairi madhhab as-salaf as-salih muhtajina bi anna al-alim al-fulani au al-imam al-fulani ya'taqidu hadhihi al-aqida. Sheikh anaulizwa, je, atapewa udhuru mwanafunzi au je watapewa udhuru wanafunzi ambao wamesoma aqida nje na madhhab ya salaf salih? Je, atapewa udhuru mwanafunzi anayesoma aqida nje na madhhabu ya salaf kwa hoja ya kwamba mwanachuoni fulani au imamu fulani ana aqida kama hii? Je, huyu mwanafunzi atapewa udhuru anayesoma aqida ya madhehebu fulani kwa sababu kuna shekhe fulani naye yupo kwenye aqida hii, kuna shekhe fulani au imamu fulani ana aqida hii na amesoma madhehebu haya? Qala rahimahullah ta'ala, akasema hadha la yudharu bihi sahibuhu, huyu hapewi udhuru, haithu balaghahu alhaq, muda wa kuwa haki imemfikia, lianna alwajiba alayhi an yattabi alhaq, kwa sababu wajibu kwake yeye ni kuifuata haki aina ma kan, wa an yabhath anhu hata yatabayyana lahu, na nataka aifuatilie haki mpaka imbainikie aifuate hiyo haki. Kwa hiyo mwanafunzi yeye hapewi udhuru kwa sababu shekhe fulani amesema hivi kumuunga mtu wa bid'a au yuko na kauli fulani ya kuwakubali watu wa bid'a. Mwanafunzi hapewi udhuru kwamba eti na yeye sasa hatolaumiwa wala hatokalifishwa kufuata msimamo sahihi kwa sababu shekhe fulani mbona yuko pale. Simeelewa hapo? Maulama hawatambui maneno hayo unayozungumza wewe, maneno yasiyo na mizani ya ilmu. Lakini kwa maneno yako haya yatosha kuwa ni dalili ya ujinga wako, kwa sababu mashekhe waliozungumza kuhusu wathika wa Muhammad al-Imam na kumbidisha kwayo na kwa wengine wamezungumza kwa hoja na burhani, kama alivyosema Sheikh Abdullah al-Bukhari kwamba wathiqatu al-Imam wathiqatun taghutiyya kufriya fiha min al-abatil wad-dalalat wal-kufriyat. Kadhalika Sheikh Ubaid akasema aqulu Muhammad al-Imam mubtadi'un dhal hatta yatuba an hadhihi al-wathiqa adh-dhalima wa yatabarra'a minha. Akaambiwa Sheikh, lakini ikhwani, akasema naam, huwa ikhwani. Sheikh Rabi akamtahadharisha pia. Sasa kwa aliyefuatilia Kadhia ya wathika ya mkataba wa Muhammad al-Imam na yale aliyoyafanya baada ya wathika itambainikia wazi kwamba Muhammad al-Imam hana udhuru wala hana dharura ya kuendelea na ule wathika au kuingia kwenye ile mkataba. Katika majawabu tuliyofanya kipindi cha nyuma kwa Abu Zagar tulieleza mfano wa maneno haya, tukasema hivi kweli mtu anayehesabiwa kwamba ana udhuru kwa wathika aliyofanya, alafu baadaye anakuja kusema sisi hatuko tayari kupigana na mashia, ma nuridu nuqatila haula, hatutaki kupigana na hawa mashia, na tunaona kwamba kupigana na mashia sio tiba, bal hadha min a'zami ad-dukhul fi al-fitan, bali ni katika kuingia katika fitna, bali anahesabu kupigana na mashia ni vita ya kidaula, si vita ya kidini. Bali asema sisi hatuhalalishi damu ya mashia ya Rafidha, la nastahilu dimaa Rafidha tadayunan walaysa khawfa min ahad, ndio dini yetu wala hatumuogopi yoyote. Mashia ambao wameingia katika miji ya Waislamu na kuwatoa Waislamu katika majumba yao. Muhammad al-Imam anayesema kwamba vita kati ya Ahlus-Sunna na Mashia ni vita ya fitna na wanauawa Waislamu, bali asema hadhi muamarat waraaha dual, hizi ni mbinu tu, nyuma yake kuna daula. Sema qitali rafidha fitna walmusharakatu fiha warta, kushiriki kwenye mapambano dhidi ya Mashia ni kukosea, kufungua jabahati kambi kwa ajili ya kupambana na Shia ni kuleta ugomvi na kuwapiga Waislamu, na mutajaratu bidima ni kufanya biashara na damu za Waislamu. Hivi kweli huyu utasema ana dharura na ana udhuru kwa mkataba wake na Mashia, mtu ambaye anazungumza maneno haya baada ya mkataba? Kwa aliyeidurusu kadhia hii anaelewa wazi kwamba Muhammad al-Imam hana udhuru na wala sharti za ikrah, masharti ya kulazimishwa hayamuungi mkono yeye, kama alivyoeleza Ibn Hajar katika Fath al-Bari. Lakini jambo lingine ni hivi, maulama mpaka wamefika wakamzungumza Muhammad al-Imam na kumtahadharisha Muhammad al-Imam, hawa wamezungumza kwa hoja na dalili na bayani. Wakaja wengine hao unawataja wakamzaki Muhammad al-Imam, wakampa udhuru Muhammad al-Imam. Sisi twajua kanuni ya kielimu tufanye nini hapa, kwa sababu kikawaida jarhu huwa inachukuliwa, mwanachuoni akimjeruhi fulani tutakana tuchukue kauli yake muda wa kuwa hakuna aliyepinga kauli yake. Lakini ikitokea kuna pinzani kati ya kauli ya fulani na fulani, kama shekhi fulani anambidiisha, huyu anampa udhuru, huyu anamsalafisha, huyu anamsunisha, kuna kawaid za jarh na taadil ambazo pia wewe hauzijui. Na ilivyo man dakhala fi ghairi fannihi ata bil ajaib, atakayeingia katika isiyo kwa fani yake ataleta ya ajabu bila shaka, kama ulivyoeleta wewe haya kwamba eti kwa kuwa hawa wamempa udhuru Muhammad al-Imam na hawa wamemjeruhi Muhammad al-Imam, wamembidiisha, sisi hatulazimishi kwa huku wala huku. Kwa hiyo hakuna haja kulazimishana. Sasa misingi ya jarh na taadili haiko hivyo. Al-Alama Ash-Shawkani rahimahullah katika Irshad al-Fuhul anasema wa indi anna al-jarh al-mu'mal bihi huwa an yasifahu bidha'fi al-hifdh. Kwangu mimi ninavyoitambua elimu ya jarh na taadil kwamba jarh inayofanywa kazi huwa ayasifahu, ni alimu akamsifu mtu bidhafi al-hifdhi, kwa udhaifu wa hifdhi yake, au bitasahuli fi riwaya, au ana uzembe katika riwaya, au aliqdamu ala ma yadullu ala tasahulihi bid-din, au akamsema fulani na kumjeruhi kwa sababu anayaendea mambo ambayo yanaashiria juu ya kutasahuli kwake na uzembe wake katika mambo ya dini. Tazama maneno haya, ikiwa alim atamsifu fulani Kwamba ana tabia au anafanya mambo ambayo yanaashiria tasahuli yake katika mambo ya dini au upande wa dini, pia hiyo ni jarh. Fashdud ala hadha yadayk, ikaze au shikilia juu ya hili kwa mikono yako. Tantafiu bihi inda iftirabi amwaji alkhilaf, utanufaika na kaida hii pale panapotokea mbabaiko na mivumo ya khilaf. Baada ya maneno haya sasa itizame maneno ya baadhi ya ulama. Nitanukuu maneno machache mawili au matatu ya ulama. Az-Zarkashi katika Nukat asema wasahihu taqdimu aljarh lima dhakarna, sahihi ni kutanguliza jarhu kwa sababu ya hayo tuliyoyataja. Ni muda wa kuwa mwanachuoni atafasiri jarhu yake kwamba huyu ni mtu wa bid'a kwa sababu hii na hii na hii na hii, huyu ni dhaifu wa hadithi kwa sababu hii na hii na hii. As-sahihu taqdimu al-jarhu lima dhakara, sahihi ni kutanguliza jarhu kwa mujibu wa misingi tuliyoitaja. Lianna taqdim al-jarh, kwa sababu kule kutanguliza jarhu inma litadhammunihi ziyadatun khafiyatan lilmuaddil, ni kwa sababu ile jarhu imebeba ziada ya ilmu ambayo imejificha kwa aliyemwadilisha, aliyemwafikisha au aliyemsunisha na kumsalafisha. Aliyesema kwamba fulani ni mtu wa bid'a kwa sababu hii na hii na hii na hii, ana ziada ya ilmu na ittila kushinda huyu aliyekuja akasema fulani hana shida. Huyu ana ziada ya ilmu, ittala ala ma lam yattali hadha, huyu ameyaona ambaye hajayaona huyu. Kwa hiyo italazimu sisi kutanguliza kauli yake huyu aliyemjeruhi. Kama hapa hivi waliyemjeruhi Muhammad al-Imam wameyaona ambayo hawajayaona hawa wengine. Na ndio maana Sheikh Saleh Al-Fauzani pia tushawahi kunukuu hapa katika rududi zetu kwa Abu Zagari kwamba Sheikh Fauzani alipewa kitaba cha Sheikh Abdullah bin Salfiq afanye takdim kwamba wewe ni katika waliompa udhuru Muhammad al-Imam. Akasema mimi sijasoma, mimi sijaona huo mkataba. Kwa hiyo wana ziada ya ilmu hao walimjeruhi Muhammad al-Imam. Na akasema Zarkashi, wadhalika mawjudun ma'a ziyadati adad al-muaddil, na hilo lipo hata kama itazidi idadi ya waliomwadilisha, waliyemsafisha, wa naksihi, au ikapungua idadi yao, wa musawati, au ikawa sawa sawa idadi yao. Falau jarahahu wahidun wa addalahu 100, lau mtu fulani atamjeruhi mtu mmoja wakamwadilisha watu 100, lau fulani atamjeruhi mtu mmoja akabainisha bidaa zake kwa mfano pia hivyo, alafu wakaja watu 100 wakamsalafisha, qudima qawlu wahid lidhalik, itatangulizwa kauli ya yule mmoja kwa msingi huo. Kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema walau ta'arada jarhun wa ta'dilun, lau zitapingana jarhu na ta'dil, qudima ala ta'dil, jarhu itatangulizwa dhidi ya ta'dil ala al-mukhtar, katika kauli ambayo ndiyo sahihi iliyochaguliwa na ulama, alladhi qalahu al-muhaqqiqun, walioisema watu wa tahqiq wal jamaahir na jumhuri ya ulama, sio nyinyi walioisema maulama. Wala farqa baina an yakuna adad almuadilina akthar au aqal, hakuna tofauti kwamba ikawa idadi ya waliomwadilisha au kumsalafisha ni nyingi kuliko wale ambao wamembidisha, hata akiwa mmoja. Kwa hiyo hakuna haja kusema maulama wengi wamempa udhuru Muhammad al-Imam, huku hata akiwa ni mmoja, ni Sheikh Ubaid al-Jabiri peke yake, ni Sheikh Rabi peke yake. Kwa msingi wa elimu ya jarh na ta'dil au qaida ya jarh na ta'dil itakadimisha kauli yake. Kadhalika Suyuti amesema hivyo, idha ijtamaa fihi ay fi rawi jarh mufassarun wa ta'dil faljarh muqaddamun walau zada adad almu'addil, hadha huwa al-asah inda alfuqaha walusuliyin. Ikikusanyika kwa rawi jarh ambaye imefasiriwa ikatajwa sababu zake, alafu ikaja taadili, fulani anamsafisha fulani, jarhu inakadimishwa Hata kama itazidi idadi ya waliyemsalafisha, hata kama itazidi idadi ya waliyemsalafisha au waliyemfanyia taadili. Hadha huwa al-asah, hiyo ndio kauli ya sawa inda fuqaha al-fuqaha wal-usuliyin. Ikiwa kaida iko hivyo, kaifa waqad jarahahu man huwa alimun bi asbab al-jarh wa ta'dil, vipi na Muhammad al-Imam waliyemjeruhi au aliyemjeruhi ana maarifa na ilmu na asbabu za jarh na ta'dil. Naye Sheikh Rabi wamemsifu maulama wa zama zake kwamba yeye ni imamu al-jarh wa ta'dil. Yani ikiwa ni kaida tu yenyewe iko hivyo, si ndio? Kaida tu yenyewe iko hivyo, je, vipi na aliyemjeruhi ni mtu ambaye ana ilmu na asbab za jarh na ta'dil, aliyesifiwa kwamba yeye ni imamu wa jarh na ta'dil, ambaye ana ilmamu na masala ya kufuatilia kadhaya kama hizi. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala alikuwa baadhi ya nyakati anaandika barua anampelekea Sheikh Rabi, bwana, kuna maneno yametufikia 1 2 3 4 kuhusu fulani, tunaomba uiangalie hali yake na utubainishie. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala. Bali wakati mwingine anasema Sheikh Rabi anayo ilmu katika anayozungumza, bali asema rud ala man khalaf, mrudi kila anayekhalif, walau akhta bin Baz, hata kama atakosea bin Baz, rud ala man khalaf, kwa sababu anafahamu Sheikh Rabi ana ilmamu na masala haya ya jarh na ta'dil. Sasa ikiwa kanuni tu yenyewe kwamba jarhu mufassar ni muqaddam ala ta'dil, jarhu iliyofasiriwa na kataja sababu zake inakadimishwa dhidi ya ta'dil, je, vipi na aliyemjeruhi Muhammad al-Imam ni mtu ambaye ana ilmam na ana mapana na yajua katika asbabu za jarh na ta'dil, na yeye amebobea katika hilo, kwa maana nguvu ya kufuata kauli yake inakuwa ni kubwa zaidi. Kadhalika kaifa idha kana almuaddil au ta'dil sadara min almutasahil, je, vipi ikiwa yule aliyemwadilisha na kumwaminisha na kumkubalisha fulani au kumsalafisha na kumsunisha fulani ni katika wale mashehe ambao wao wanatasahul, ni wazembe kwenye kufuatilia kadhaya. Vipi itakapokuwa kwamba aliyemwadilisha fulani akasema fulani ni mtu wa sunna, yeye ana tasahuli katika kufuatilia, ana tasahuli katika kuyafuatilia mambo, au wakati mwingine hasomi, kama tulivyoona hapo nyuma Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili akizungumza kuhusu kadhia ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahullah ta'ala, kuhusu kutokusoma kwake yanayoandikwa kuhusu Abul Hasan Al-Marib. Kaambia huyu ana udhuru kwa sababu hasomi yanayoandikwa na mashekhe, hasomi pia anayoandika yeye mwenyewe Abul Hasan Al-Marib, pia ana udhuru. Sasa vipi itakapokuwa anayemfanyia taadili fulani ni mtu mutasahili katika kufuatilia mambo au hasomi, kama ilivyo kwenye kaida ya Ibn Hibban katika Athiqat, yuwathiqu almajhulina ahyanan, akiwasahihisha majuhulina wakati mwingine, wale ambao ni majuhulin yeye ana wasahihisha kwamba hawa hadithi zao ni sahihi. Kwa hiyo msingi wa kielimu haujasimama uliposimamia wewe. Wa khitaman, kwa kumalizia kusomea maneno ya Sheikh Rabi rahimahullah ta'ala, anasema alipoulizwa hal yushtaratu fi jarhi ahli albid'i ijma'un am yakfi alimun wahid, je, ni sharti kwenye kuwajeruhi watu wa bid'a waafikiane maulama wote ili tukubali kauli ya hawa watu waliomjeruhi kwamba fulani ni mtu wa bid'a? Je, ni lazima waafikiane maulama wote au yatosha alimu mmoja hata kama wengine watakuwa kinyume chake? Akasema rahimahullah, hadhihi qa'idatu min alqawaid almumayyi alkhabitha, wa sadaqa rahimahullah. Qaida hii, msingi huu ni Ni katika misingi ambayo ni misingi ya watu mumayya wenye kuilainisha misingi ya dawa salafia, tena katika misingi ambayo ni khabitha, mibaya kabisa. Misingi hii uliokuja nayo wewe pia Hasnuu Zanjibari ni katika misingi ya mumayya al-khabitha, kama anavyosema shekhe hapa. Idha qala Ahmad fulanun mubtadi, akisema Ahmad fulani ni mtu wa bid'a, sallama an-nasu kulluhum, watu wote wanakubali kauli yake na wanasalimu juu ya kauli yake. Marakibu araahum, hawafuati rai zao na matakwa yao bwana, jambo haliko hivyo. Wa idha qala Ibn Ma'in, na akisema Ibn Ma'in hadha mubtadi'un, huyu ni mtu wa bid'a, fulani ni mtu wa bid'a, ma ahadun yunazi'uhu, hakuna yeyote alikuwa anapingana naye tena. Wayashtatu al-ijma', hakuna anayeweka sharti la kukubaliana mashekhe wengine na maulama wengine. Msingi huu haukuwepo huko na mpaka sasa, isipokuwa umekuja kutoka kwa mumayya na mulabisin mfano wenu nyinyi. Lakini ulama wa salaf na mashekhe hawakutambua msingi huu. Yatosha hapo.